Hebu nisome Mwanzo hiyo 2:18.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Neno msaidizi lilivyotumika kwenye Kiebrania, maana yake ni kwamba wewe ni yani kama mwokozi wa maisha ya mwanaume. Mwanamke alipewa uwezo mkubwa wa ulinzi. Tujawahi kusema andiko linasema Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa hiyo sasa nataka unisikilize ujue kwa nini shetani aliamua kupitia kwa mwanamke, kwa sababu alilielewa hivyo. Mtu yeyote anayetaka kuvunja nyumba yoyote, jambazi yeyote, anadili kwanza na mlinzi. Hakuna mtu yeyote atakayevamia nyumba yenye mapesa bila kusoma kwamba mlinzi anatoka saa ngapi, anakuja saa ngapi, ana silaha gani. Mtu ambaye atadili naye wala sio yule mwenye nyumba, anadili na mlinzi, ili kwamba akishaweza kumdhibiti mlinzi ndipo ataweza kufanya mambo mengine. Na ndio maana shetani naye akaona huyo aliyepewa majukumu mazito, ambaye Adamu kuna kitu kimeng'olewa. Adamu kabla hajaoa au hajapewa mke, alikuwa na mahitaji sana ya kuwa na mke, mpaka alipochomolewa kitu fulani kikapungua. Na ndio maana Mungu akaona nisipofanya hivyo Adamu hataona hitaji la kuwa na mke, atatosheka na maisha yake, niondoe kitu fulani, alafu hicho kitu nikitengenezee mwanamke. Alafu wewe sasa ukutengenezwa kwa udongo kama sisi, si una habari hiyo? Wanawake nyie mmeumbwa kutokana na mwanaume, yani ule ubavu na nini, nyie hamkutokana na moja kwa moja kama Adamu alivyoumbwa. Kwa hiyo mna kautofauti ambako Mungu alikaona, ila ule upungufu aliotoa kwa Adamu umfanye Adamu aone thamani ya mwanamke.